Mama basi, unaenda wapi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Yaani kama bahati, maana hata hivyo nilikuwa naelekea kwako.
Niambie.
Hebu kwanza tusogee huku, maana hapa naona kaa jua. Nilikuwa naelekea kwako. Tukaongea una haraka.
Yaani wewe kwangu unakuja kufanya nini? Kama vyombo mimi siwezi kukupa vyombo. Wewe kaja kutoka kwako kaja kuchukua vyombo huku mtaani kwangu.
Hapana, yani sio hivyo. Yaani Kevo unajua, lakini sina maana mbaya, wala usinichukulie vibaya.
Mimi najua nini Zuu? Ndo kwanza nimekutana na wewe, mimi kipi ninachokijua? Nimekutana na wewe umenisimamisha na unaniomba kuongea na mimi.
Yaani unajua hata hivyo kwanza yani naona nimechoka maana mwendo uliokuwa natembea.
Najua nini mimi?
Lakini Kevo unajua yani mimi mwenzako. Kila nikikuona. Yaani basi.
Kwa hiyo yeye kila ukiniona yani unatamani kuvunja vunja mkono, unatamani kuvunja vunja mkono wangu.
Sio hivyo Kevo.
Vunja.
Yaani unajua wewe yani.
Kumbe.
Sio kwamba eti unichukulie vibaya au nichukulie labda ni mimi kama wanawake wengine, hapana.
Hebu Zuu sikiza kwanza nikwambie. Afu ujue barabarani hapa barabarani ushaanza sasa kunishikashika, kufanya fanya hivi, kunifanya mwisho wa siku utanishikashika mpaka wanaopita wenyewe wananikalili, wanione mimi shikwa shikwa.
Sio hivyo Kevo. Yaani kwa kweli Kevo unajua kama mimi nakupenda sana.
Eh?
Yaani mimi mwenzako nakupenda. Sasa nikwambiaje?
Una?
Yaani nakupenda mwenzako.
Mimi huyo.
Wewe ndio.
Mimi, yani wewe umenipenda mimi. Wewe umenipenda mimi.
Ndio.
Ah.
Kwani sifai kukupenda au mimi ni mbaya, sina muonekano mzuri?
Hamna, sio kwamba huna muonekano mzuri, unao.
Sasa shida nini?
Shida ipo. Yaani shida ipo tena ni kubwa mno, yaani ni kubwa vibaya mno. Cha kwanza unaniongelesha mimi barabarani. Neno nakupenda liambiwe barabarani tu kama hivi majani kibao, neno nakupenda kwenye majani.
Yaani ndio maana nilikuwa nakwambiaje, nilikuwa nakuja kwako kwa sababu mimi nilijua nitakukuta wapi kwako, muda kama huwaga utoke, afu kizingatia leo Jumapili.
Kwamba huna muonekano mzuri. Muonekano mzuri mbona unao?
Sasa tatizo nini Kevo?
Tatizo linakuja kwa mimi binafsi.
Wewe una tatizo gani? Mbona tu ni mwanaume ijali umekamilika kila sehemu, eh?
Wewe unajua mimi nimekamilika kila sehemu.
Ndio, yaani tu yani kwa ninavyokuangalia uko hapa.
Wapi na wapi nilipokamilika? Wapi na wapi?
Una ndevu nzuri, una macho mazuri, eh? Kifua chako chenyewe kizuri.
Hebu nisikilize wewe, usinitie laana mimi barabarani hapa. Acha upumbavu. Yaani unaniongelesha mimi upumbavu. Yaani kama ulikuwa unakuja kwangu kwa namna hiyo, yani umechina. Kwanza mimi mwenzio unavyoniona hivi. Hospitali dokta kashaniambia hakuna kupambana na vitu vizito, hakuna kupambana na maisha magumu. Wewe unakuja kunitia mimi maisha magumu?
Kwa hiyo mimi ni maisha magumu.
Subiri kwanza nisikilize mimi. Wewe unakuja kunitia mimi maisha magumu, afu unakuja kunitia mimi ulemavu.
Sasa mimi kwa ulemavu nakutia hapo. Wewe umezaliwa mzima umekamilika, ulemavu kuja kutia mimi kusema nini ulemavu gani?
Wewe unakuja kunitia mimi ulemavu Zuu, kwa jinsi ulivyo muonekano wako hivi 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 hivi. Wewe. Wewe mimi unipati wewe. Huwezi kunipata kibwegebwege namna hiyo wewe.
Kwa hiyo Kevo unanitaka unitaki?
Wewe mimi utaniua. Wewe sio type yangu.
Kwa hiyo unanitaka unitaki?
Mimi siwezi kukutaka. Nakutaka hiyo kwio. Kwio hiyo kwio. Kwio.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu tu, ulipokuwa mfupi hivyo nikupeleke wapi?
Wewe nendaga wewe huko. Yaani kabisa yani unakuja eti okay mimi nakupenda sijui nini kwa mwili wako jinsi ulivyo.
Yaani baba mimi mwenyewe nilikuwa tu nakujaribu, yaani na ufupi na jinsi ulivyo nikupeleke wapi? Kwanza mtu mwenyewe una muonekano ndio usijikute kwamba uvimbe mtaani Zuu alikuwa ananitaka, siwezi, nilikuwa tu nakujaribu.
Ah.
Ufupi mimi nikupeleke wapi? Wakati wanaume nao natoka. Mwanaume mbele uonekani, nyuma ujulikani, jinsi ulivyo hivi mimi nikupeleke wapi?
Wewe. Ashalala wewe usishi.
Mtu mwenyewe umevaa ndaza chooni, unaweza kunihudumia mtu kama mimi?
Zuu. Zuu.
Jina langu hivi jinsi nilivyo, ukiniangalia juu mpaka chini, mbele mpaka nyuma, wewe unaweza kunihudumia mtu kama mimi?
Zuu. Nisikilize.
Nilikuwa tu nataka nikustiri wewe na hizo shida zako.
Poa sasa. Wewe unaweza kunihudumia mtu kama mimi?
Na kuhudumia kuanzia wewe na ukoo wako. Sio wewe, wewe na ukoo wako mzima na kuhudumia.
Uko upi? Wewe unanitaka mimi. Wewe unavyonitaka mimi, mimi sikutaki wewe.
Hey.
Mimi daktari wangu kashaniambia nisibebe vitu vizito.
Na mimi nilikuwa sikutaki, nilikuwa nakujaribu tu nikuone upoje. Yaani kumbe ndio maana nasikia watu wa mtaani wanakuwa okay hivyo, oh oh, yaani
Hivi.
E, yani mimi bora hata nionekane nafanana kama na wewe, lakini siwezi kupenda mtu ambaye hayupo kabisa kwenye future yangu na mtu ambaye ananiforce.
Nipishe mimi huko.
E, nenda nenda nenda, pumbavu eh? We mwili huo bodi hilo unataka unizeeshe mimi mtoto wa watu? Eti kifu mimi nakupenda si nini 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 nini, limekaa limejishebedua bonge la mdude kama Fanta moja 86 la.